Yes, Evans Lukomona here, International Chairperson, Twikatane e.V. NGO, headquartered in Germany, Hamburg. And we are continuing now with the second session of the AGM, Annual General Meeting of Twikatane Congo DR, as one of our members where we are operating. Welcome everybody to the second and final session of our annual general meeting with our beautiful country of Congo DR in Central and Southern of Africa. Please, microphones, Microphones.
Karibu. Yes, tuzime micro s'il vous plaît. Mwenye hana kauli azimishe. Okay, merci. Merci beaucoup. Karibu sana sisi wote kwenye partie ya pili ya meeting yetu ya leo ya nchi yetu nzuri, demokrasia ya Kongo.
Yes, sir. Thank you.
Thank you, thank you very much. Now, just in 1 minute, acceptance of the minutes of the previous general meetings. You read, Bishop, the National Director Maisha raised some points, and also Walungu there, Director Joseph raised some points, and I responded to them. Plus also I mentioned some points above points number 1 to 7. Now, as we go to the next level, do we accept everything we have discussed? Or if there is anything, please let us know.
Ndugu wapendwa, ndio dans une minute ndafanya ka revision kadogo kia vyenye tuliongea ku étape ya kwanza ya réunion yetu. Mheshimiwa Bishop Maisha aliuliza maulizo fulani fulani na Mheshimiwa Joseph Walungu naye aliuliza maulizo fulani fulani, na nikizani nilitoa majibu kwa hayo maulizo yote, na baada ya hapo pia niliongelea pointi 7, na mzile pointi 7, mambo yote ambayo tuliyaongelea, ndugu zangu, napenda mniambie kama tumekubaliana kwa kila kitu tuliongea, na kwa majibu yenyewe nilipana, na kama kuna swali tena, karibu munijulishe kama tulikubaliana kwa tuliongea ili tuendelee na étape yetu ya pili. Yes, Bishop, eske tunakubaliana?
Hapa tuko na descentre wa Panzi, tuko na descentre wa Burhinyi, Tuko sina wengine ba mambo yetu ya Twikatane mwabani endelee nabo walikuwa wanalomba kauli, sijue labda saa director international president atapana kauli, angewapa nabo kauli na waseme majina na baseme pointi yao.
Okay. Yes, dear President, Bishop Maisha has been saying that he is in the meeting room with different directors coming from different corners. He has the director of Burhinyi Center, Buholo Center, Panzi Center, and other students who have been graduated have shown in the room. But he says that he agrees with each and everything, but if when you finish, you could give them the floor to introduce themselves too, it could be good.
Exactly, wonderful. In fact, let them introduce, oh, it's wonderful. Let them introduce themselves now, sir.
Okay, before we continue, because we have to be brief now, sir. I told you that I am having another meeting from California right now, I think in 30 minutes.
Definitely, we are going to be very brief because the remaining part will just be going through because, you know, there's no, it's about money and there's no funding, so we can't dwell on it. Don't worry. So tell them, just name and introduction.
Yes, sir. Yes, sir. Thank you. Thank you very much. Ndio Bishop Maisha, President Lukomona anaitika ndugu zetu hao wajipresente mbio mbio, sababu tunapashwa mize tena mize kwa wakati. Bishop Maisha,
Yes, ile ndio tungefanya kwa sababu yes, please, ile ndio tungefanya juu tuko na marenio zingine. Mimi ningetaka kila mtu ajipresente na aseme mara moja yenyewe anasema kwa kugomboa wakati. Sijue kama mnakubaliana kwa ile.
ndio tunakubaliana, President alishakubali wajipresente mbio mbio, hapana kusema vya mingi mingi, sababu wakati na yoyoma kabisa. Niko na ingine reunion California na mu 30 minutes ndaianza.
Tunaanza na office president wa nini wa Ufanga Sud Kivu.
Yeah, we are going to start with the Vice President of Ofa Aka South Kivu Province.
No. Twikatane, please.
Okay. We are going to start by the Vice President of Twikatane South Kivu Province.
Excellent.
Jina langu Tumaini Berte.
I am Kitumaini Vet.
Jina mie nilikuwa naoni ya kusema kama tukikuwa tunafanya maréunion na kubeba rapport kila mtu kusukuma Alemanya itakuwa vya désordre. Umwe nakuwa napitia mkubwa wa nchi wa nchi directement Kongo mzima tuke bikuwe ku ordre. Ndio ilikuwa mawazo yangu.
I have a point. I was supposing that we should be giving reports to the national director, and I am not of the view that each region should be independent. But I think that it is an instruction coming from the HQ. Yes, President Lukomona, you understand the point of view of Madam who was having the floor?
No, what it is now is just self-introduction, no comments, no questions. There's another part we are coming to, just introduction.
Thank you. Thank you, sir. Thank you, sir. President anasema ke hapa ni kujipresente tu, hakuna commentaire. Anasema ni presentation, anapenda sikie tu majina zenyu, hakuna commentaire saa hii.
Okay, that is fine.
Mimi naitwa kwa jina la Alain Cherekani Matabaro, mambo ya mwanafunzi.
I am called Ale Matabaro.
Asante sana, karibuni.
Kwa majina naitwa Kinga Zurumana, mwanafunzi wa Twikatane.
Unasema tufunge microphone za kwetu s'il vous plaît. Mwenye kuna kauli tu ndio afungue microphone ya kwake, sababu ni wa kwake. Tufunge microphone za kwetu. Bishop,
Zirumana Chiza, mwanafunzi wa Twikatane.
Yeah, I am Zirumana Chiza, a student of Twikatane.
Karibu, karibu.
Apendeki Dorcas, Apendeki Muke Dorcas, Vice President Twikatane DRC.
I am Apendake Dorcas, Vice President, Twikatane DRC.
Thank you.
Na mie naitwa Aaron Sakombi Heri, mwanafunzi wa Twikatane DRC.
I am Harry Aaron. I am Aaron Harry, student of Twikatane DRC.
Thank you very much.
I'm chef de centre of Buholo. Thank you. My name is Basengere Bashige Pasia. Thank you, God bless you.
Thank you. God bless you.
Yes, dear President, can we go ahead?
Wonderful, wonderful, excellent. Thank you so much. Welcome, welcome. Nice introductions.
Tshopo shi ajiprésenter.
Yes.
Hello?
Hello.
Madam from Kisangani.
Mwajuma Rachel, coordinatrice Twikatane Tshopo, Kisangani DRC.
Mwajuma, yeah. Mwajuma, coordinator of Twikatane Kisangani DRC. That's another province.
Wonderful, wonderful. Welcome. Karibuni.
Asante, karibu.
Twikatane Tshopo.
Wonderful.
Hello?
Karibuni.
John Lukadi, étudiant Twikatane Tshopo.
Wonderful. Karibuni.
Melissa Wells Esther, étudiante Twikatane Tshopo.
Karibuni, karibuni.
Melissa Esther, student of Twikatane, that's in the province of Tshopo.
Karibuni. Thank you.
Okay, nadhani tumemaliza na kujiprésenter. Yes, dear President, we can go ahead. It's done with the introduction, please.
Wonderful. Just a quick one. Mr. Translator, tell them all the centers, let them make nice photos and send them at the end. We are going to attach them to the report of this AGM, all the centers.
Wonderful, wonderful, sir. Okay, President, nasema macentre zote zikamatike mafoto na zimutumie hazo sababu atazitia kwa rapport. Macentre zote zikamatike mafoto.
Wonderful.
Bishop Maisha.
Sisi tumefanya na tumesukuma za kwetu tayari. Tunaomba ba Tshopo wasukume na ba Walungu.
Asante, asante sana.
Hata na mimi nitumie pia.
Ah, sawa, safi sana, safi sana kabisa.
Oh, yes. I understand what Bishop says. He says he has already sent the photos.
Yes. Yeah, the bishop has already sent the photos of his center. Yes.
Wonderful.
We are waiting for the photos from Tshopo and the other centers, please. Tunangoja zingine ma pictures za kutokea huku na huku katika macentre zetu.
And
Utazitumia President Lukomona na Bishop Maisha.
And Walungu. Wonderful. Okay, let's conclude the remaining part. Welcome back to the meeting, ladies and gentlemen. Thank you so much.
Tunawakaribisha tena kwenye partie ya pili hii ya meeting hii na ninawashukuru tena.
Okay, now the point item number 8 says National Treasurer, that is for Congo, Treasurer's Report. Now, since you didn't receive any funding, okay, or any money from Germany or from the donor community, or you say that if you have got the treasurer there, let the treasurer just produce the voice to say, we don't have a report since we don't have any funding.
Okay, le point numéro 8 Pointi la 8 lilikuwa na husu rapport financier, rapport financier ya masansa zote, lakini kabla hamjapata manani, kabla hamjapata financement kuba bailleur betu ba Twikatane, sidhani kama muna ripoti hiyo ya kifedha ya kupana. Yes, sir.
Okay, please. Labda tungesema kwa zile masaa kile kitu kwa ule budogo budogo wanafanya bafanye rapport, yes, itakuwa ni vizuri ili ionyeshe mwangaza vizuri. Fanya rapport ya kile kitu kidogo walikuwa wakifanya, hata ikuwe ya $1 waifanye na ile rapport ikuwe imekuwa na iende.
Aha, okay. President Lukomona, Bishop Maisha says it is a question and his point of view. He says, is it possible that the centers make their report, financial report or treasurer's report, even about small things they've been doing, about expenses they've been making? Is it possible that they make a short report of it? Do you allow it?
Excellent, excellent, Director Maisha. Excellent, yes.
Lakini pia inaweza kuwa ni nani, hata ni mchango watu walifanya ni kidogo, na zile ma entreprise ziko surplus, ile yenye wamekuwa wamefanya na ile yenye wanataka kufanya kwa ile kidogo wamefanya rapport, na itasaidia survey ya Twikatane na kusaidia kwenye tenda, na itakuwa ni mzuri sana kuifanya, na mimi naomba sana waifanye wale wanaosikiliza.
He thinks that it should be a very important thing that they make a short report of even small activities they've been doing, even about their own contributions, and he thinks this will help more Twikatane to the donors when he makes the report to the donors.
Excellent, excellent wisdom, Bishop. So what we are going to do, then these reports, you are going to take your time to make them on paper and send to the HQ.
Okay. President Lukomona anasema ni wazo nzuri sana Bishop Maisha, na anaomba kila watu kabisa wakamate basi wachukue muda wafanye ile ripoti kwenye paper na wasukumie bureau ya Germany mbio.
Yes. Ingekuwa vizuri, ninaomba waifanye kwa hii wiki, wafanye kusudi tufike tarehe 10 ama 5 hivyo, wakuwa wamesukuma watu kusudi tucheleweshe tena kwa tuko naenda.
Yeah, Bishop Maisha is here saying to have it done quickly and send it before the 10th January.
I like that. In fact, why don't we make it before the 5th January? Because by 10th January, we should have submitted already the letters for funding.
Thank you. Even before the 5th. Okay. Nani Bishop Maisha, President Lukomona anasema anadhani yeye ni ya muhimu kuifanya mbele ya le 5 sababu ile le 10 batakuwa balisha sukuma report kwa bailleur. Baifanye haraka iwezekanavyo, baitume le 5, kila watu kwenye wako wafanye ile ripoti na waitume mbele ya le 5, s'il vous plaît. Nadhani watu wananisikia.
Kabisa ile, na mimi nawaomba bajiréférer pia tena kwa zile zabu ule wengine wote tangu tulianza wafanye ile rapport yote ikuwe kama wanafanya rapport annual, nianze par trimestre na lingine, onyesha mwangaza yote, msiwe mko giza, onyesha mwangaza ile itasaidia ili tupate kuenda vizuri vizuri, iko na very clear.
Yeah, Bishop Maisha asks to make a very clear report, and it must be the annual report, please, from the beginning till today. They must do that report, and they must make it clear.
Excellent, excellent. Let it be 2022, from January to December.
Okay, raporo itaanzia janvier 2022 jusqu'en décembre 2022. Njo muda yenye mutaonesha katika vyote vilifanyika katika ile muda. Rapport financier, s'il vous plaît, ni rapport financier.
Wonderful. Okay.
Super. So which date did we decide to submit the reports? By which date?
Aseme mwambie President Lukomona mtatuma ile rapport siku gani, s'il vous plaît, tujiconvenir sisi wote tutaituma siku gani, kama le premier, kama le 2 au le 30, siku gani mnaona tunaweza tuma ile rapport? Njoo President Lukomona analomba.
Please, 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 my president international, please. Ningeomba kwa mheshimiwa, kwa ruhusa yake na kwa mamlaka yake, atupatie wote wa mwisho wasukume tarehe 4, kwa sababu kuna wengine wanaweza kusukuma hata mwai juma, wengine wanaweza kusukuma, lakini wa mwisho asukume tarehe 4 ili saidie Jerumani naye kukusanya na vitu vingine na zote zipate kukua zimeenda kwenye zitenda.
Asante sana, Bishop. Okay, President Lukomona, the bishop says that the report will be sent progressively according to each regional center, but he is here asking you to allow that the very last report reaches Germany by the 4th January. That's the very last one. The very last one will send by the 4th.
Excellent. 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 Wonderful. Asante sana. Okay.
Yes.
Okay, then we go to quickly to item number 9. The national,
Yes.
yes, the national chairperson, national director, Mr. Maisha, I have some questions to your regional directors.
Anasema President Lukomona, mbele tuongelee jambo la kenda. Eske Bishop, kuna swali lingine ambalo unaweza mentionner au atuende mara moja kwenye point number 9?
Yes, swali yenye nilikuwa nayo kidogo ni kwa President International mwenyewe alisema sasa hii kamati zinawekwa ndio, na tumeanza kuziweka na zingine tumeanza kusukuma Jerumani, lakini sasa hii kamati ya National Border itatumikaje? Itakuwa haiko ni director tu ndio anabakia ama zitakuwaje? Ile ilikuwa ni question ambayo nilikuwa na
Asante sana, Bishop. Asante sana, Bishop. Okay, President Lukomona, Bishop is here asking how is going the national committee function. How is it going to function? The structure, please. Do you only maintain the national president, or you will still maintain the whole committee nationally, or only you maintain, or only the president, the national president is maintained, the national director?
No, at this point, the national director is asking questions, not to the HQ. There's another part coming for that. So Bishop Maisha, you should ask questions to your people, maybe about operations or anything you want to know from them in Congo.
Aha, okay. Okay. Anasema hivi Bishop Maisha anasema ke ile question ya kujua gisi nani comité au niveau national haiko njo ungeliongelea, ungeliuliza batu yako benye unagérer par rapport na mode de fonctionnement ama kitu lingine ambalo unapenda uelewe kuhusu watu ambao unagérer kuma region.
Na okay, bo, mi nilifikiri kwake no, mi sina shida. Shida ni moja kwa ajili ya watu unajua kinatuma sana singie parce que unajua ni kazi mnene na niliona vingine hatuwezi ambulia vingine iko na tayarisha tuone tufanye mazungumzo sote pamoja ili tupate kuwapermettre kila ba directeur ya maprovince batumike na batu yao en collaboration. Par exemple, unaona kama batu ya marégion, unaona kama vile Walungu amenomea watu, lakini lazima atumike pia na iko mugodi ya région yake, na inabidi watumike wote pamoja na wenzao wanajilamba. Sasa kwa nisema niache kwanza hapo, sasa tunaongea nao, itapana rapport nyuma tukishamaliza kufanya kikao nao.
Asante sana. Okay. President Lukomona, Bishop Maisha doesn't have any view about it, but he is only thinking that he will organize a meeting in which will partake all the regional directors, and they will have to discuss a number of things. But also he is here asking to the whole regions to work in collaboration with their team. Yeah, that's only what he says about it. He doesn't have any problem about the independent regional centers, but he asks them to work in unity, yes, with their team.
Excellent. Excellent, Director. Oh, sorry. Excellent, Director Maisha.
President.
Thank you very much. That's the spirit. That's a good spirit.
Ni idea mzuri sana, Bishop Maisha. President anakushukuru.
Okay, thank you. Then still, can you hear me, sir?
Yes, sir. I am hearing you, sir.
All right, wonderful. Then we are going to go to number 10, questions to the HQ, Germany. So the national director can ask questions to Germany.
Thank you very much. Asante sana Bishop Maisha. President Lukomona anasema tunaingia directement kwenye point number 10 ama point ya 10 na hapo ndipo anakupatia muda ya ku poser ma question fulani fulani ku bureau ya Germany. Hapa unaweza deja poser ma question ku bureau ya Germany.
Asante sana, asante sana na nashukuru kwa time, lakini acha niseme ni muencourage tena President International kwa kazi kubwa na kwa moyo, lakini pia pamoja na timu yetu yote ambayo ya DRC kwa wakati wao na uvumilivu na courage ambao wamekuwa nayo.
Okay, I want to encourage you once again, our international President Lukomona, and I am thanking everybody, the team, the DRC team, to have been patient from the beginning till this time.
Unajua Twikatane imekuwa ni kama nimekuwa kama mtoto mwanamke ambaye alikuwa siku mingi azale, sasa iko na haja ya mtoto, na hii maono makubwa kwa ajili ya Twikatane ni maono tunapaswa kuprotéger du cœur du sang ili tupate kuyabeba mbele. Ndio kwa maana nilikuwa na maneno karibuni nne ambazo niliuliza kwa international president na ili apate kutupatia mwangaza hivi tuko hapa sisi wote.
Yeah, thank you very much. You know, dear President Lukomona, that I have been like a woman who hasn't delivered for a long time and who is waiting for a baby. And I am very happy that you have given us this number of promises and that things are going to be okay shortly.
Question yangu ya kwanza ni tumesikia vile amesema kugabula marégions, mais eske kamati ya direction ya nani ya DRC itavunjwa, inabakia tu director kama vile ametoka kusema mheshimiwa, ama nayo yatabakia? Na yakibakia kazi yao watakuwa wakifanya nini?
Okay, thank you very much. My first question is this. As you said that we've now subdivided regions, and that, so I want to know if the national committee is going to be maintained and how many people are going to work inside. Is it only the national director, or how will it be, please? And what will be its work or its role?
Namba ya pili ni kwa ajili ya maripoti. Hii coordination ikawe ama huyu director sione tena kazi yake sana, kwa sababu kumekuwa difficulty kidogo. Number one, unaona walikuwa tukifanya tulikuwa tukichelewa maraporo kwa ajili ya hawa, unauliza mtu anakuambia alituma Germany, na hii sasa italeta shida kwa watu wengi, kwa sababu ni kama wanafanya lakini hawana, sijui watakuna wanachunguzwa vipi, wanaanga vipi, na hii kazi itapewa thamani.
La deuxième question.
The second issue is that I don't see the big role that the national director is going to play in his country, because since regions are already subdivided and that they are already giving directed the report to Germany, I don't see the big role of the national director again. And I think through this I will face some problems or difficulties. Yeah, we Bishop, unafunga mic ya kwako bwana.
Yes, please, please. Ikiwa nini hii national coordination ya DRC, je, ikawa yako yanaweza kufanya nayo project inalomba, na ikiwa italomba itakuwa nayo italomba kwa ajili ya nini tena?
Okay, is it possible? No, can the National Committee of DRC also make its own project and submit it to Germany? And if it is possible, it will make this project to the interest of which people again?
Jambo ya nne kwa mwisho ni hii ya kusema kwa ajili ya wanalomba nini budget, wanalomba budget kwa madonors au marejo wakizilomba. Sasa hii budget yatakuwa yamefuatiliwaje, gisi inatumikishwa na gisi itakuwa imepatia, kwa sababu wao wako autonomy na uongozi wote ya national board haina ruhusa ya kufuatilia wala kuchunguza makazi yao. Sasa hii budget itafuatiliwaje? Na hii budget wakiharibisha, kwa sababu hakuna mwanafuatilia, si itabeba lawama kwa huo uongozi wenye kuongoza national board. Na jambo lingine kwa mwa ile ile, ikiwa sasa hii basi hao watu tunaweka wanafunzi wangali wengine hawajakamilika sana, inawasaidiaje kuenda ili wakuwe wakifanya kazi iko excellent? Na unajua wengine tunakamata ni wa démunis, tunakamata tunaomixe ili wapate kuleta experience pamoja na tuwahimize, lakini wakati sasa inakuwa kama wanawatenga na national board.
Okay, the fourth issue and the last.
Sasa
The fourth issue and the last, as you said that each region is going to submit its own project for funds, please. How will they be supervised since they are not working again directly with the national director who will have to supervise the activities that they are doing or how they are using the funds that they are going to receive? And these new people that we have appointed recently, how will they get their skills since they are not working with the national committee? I don't understand how will it happen. Okay, sir, President Lukomona, those are the four questions coming from the national director Maisha. Please, you can go ahead with responses.
Na kwa mwisho yangu ilikuwa ya mwisho mwale ile aina ni kusema kama par example show yetu moja ni kubwa hata kuliko nchi tuseme Rwanda na Urundi, lakini sasa akiruhusu kila center ipane yake ripoti, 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 so unaona ripoti zikikuwa nyingi, ninaona wakati mwingine zitapishana, zitaleta confuse. Kama tungeomba zitoke kwenye kule, kwa sababu tutafungua huko.
Nadhani kama
Eh? Unasema?
Yes, President Lukomona, you can go ahead with responses, please.
Oh, I thought he was putting another last one. I heard him saying something, the last point, or he has finished.
I think he has finished. Bishop Maisha, unamaliza maswali nadhani.
Yes, yangu ya mwisho ilikuwa ni kusema kama hizi kama unaona si tuko na haki ya kufungula Kongo ni kubwa, Kama wangefungula, wafungule, tunafungula vijiji vingi. Tuko na zaidi ya 140 combien territoire, groupement, 145 groupement, na ile 145 groupement hiyo peke kingali na mavilaji mengine. Mais tunataka tuweke kila fasi, mais kila fasi ikisukuma rapport, ninaona italeta désordre na msiku zitokee itakuwa na shida. Lakini kama wangevileta viingie ku région, région ndio ipeleke macentre zitoke huko na kule, sukuma ku région, na région ndio ipeleke niveau ya national, national ipeleke, itakuwa ni vizuri sana. Ama wakati national wapeleke Germany, lakini kila région ipeleke, itakuwa ni vizuri sana.
He says that he thinks that when you allow each center to give its own report, it will have to occur, there will have to occur disorders. It will be like a mess, but if they could be sending the report to the provincial level, the provincial level sends to the national level, and the national level sends to the HQ Germany. He thinks it could be well, because he says we have a lot of territories in Congo. We have 145 territories, and we need to be everywhere as Twikatane. But if each center will have to send his own report, it will create more disorders. I don't know what you think, dear President. And that's the last question from Bishop Maisha.
Okay, wonderful, wonderful, wonderful. Thank you so much, Director Bishop Maisha. Quickly, I'm going to respond to the beautiful issues you have raised. Number one, since there are subdivisions of the regions, now I want to make this point clear. I believe Congo, you run with provinces, isn't it?
Yes.
Perfect, perfect. So these are territorial operations, okay? If you look at the document that we sent earlier, the document was meant on provincial level.
Yeah.
Okay, just like Zambia, we are doing Northern Province, they have got their own committee, Southern Province, Central, and so on and so forth. Maybe we translate.
Yeah. Anasema anadhani kwamba haiko par territoire ndio wanafanya centre, sababu mdocument yenyewe alitumaka ni subdivision ya marégion, haiko aseme kila centre wala kila territoire. Anasema labda hukusoma ile doc mzuri, sababu ni toujours au niveau provincial ou régional, marégion wala maprovince. Na anasema ke Mkongo tunatumika njo na maprovince, mais hatutumike zaidi zaidi na materritoire. Njo maana ile haitaleta shida.
So, you know,
Yes, mimi nilitaka ili watu wapate kuelewa ile, kwa sababu ilikuwa naleta sana kwa wenye tulikuwa nao hapa. Nilitaka niseme ile ili mwenyewe aijibie, watu wote wasikie, na ile unaona inafanana na ile ya Ngweshe anafanya akushirikisha kamati yake na nyingine, ndio maana nileta ile.
Yeah. He says that he wanted everyone to get it clear because they have been asking these questions to him, and he understands.
Wonderful. So it's at provincial level. Now, where you said at the national, yes, you asked a question to say at national level, is it only the national director or the be committee?
Donc, c'est au niveau provincial.
No, we are coming already from the committee of nationals. Things didn't work out as we expected in the HQ. That's why we changed to go provincial, its own committee, another province own committee. But now the national committee, it won't be there. We are only going to have one trustee who is the national director, is the one who is going to be like a helicopter monitoring what's happening in all the provinces, just the national director.
Okay. Excellent, perfect. Okay, kuhusu ile swali ya kuuliza eske bana maintenir comité yote au niveau national wala directeur national tu, anasema kwamba tulipata experience ya comité national zamani havikuendeka mzuri, ndio maana waliwaza watie tu comité ku niveau provincial, kuma province au ma région sasa vile alisema, lakini ku niveau national ba na maintenir tu directeur mwenye atakuwa sa vile hélicoptère ya kucontrôler chote ambacho kimepitika mu nchi nzima.
Ni directeur tu ndio wana considérer, mais hawa considérer comité au niveau national, bana considérer tu directeur national ambaye atakuwa sawa vile licho yabo ya kucontrôler vyote vinapitikana mu nchi nzima.
That's why I said, when a provincial committee, okay, a provincial committee makes a decision or a report, they send to both the HQ Germany and to the national director.
Yes. Perfect. Na ndio maana alisema kwamba rapport ku niveau provincial banapaswa ipana fasi mbili, wanaitumia directeur national na au même moment banatumia bureau ya Germany,
And this reduces the pressure on the shoulders of the national director.
Na hili litapunguzia directeur national kazi, litamrahisishia kazi.
But like you mentioned that now the national director won't have much work to do because the national provinces are going to be doing, which is very good for you. But now when projects are starting on the ground, the funds are coming, have come, the finances, projects are running in different provinces. You are going to be busy, sir, traveling to monitor how they are doing under their projects.
Na nasema kwamba directeur national hatakuwa tena na kazi mingi ya kufanya, sababu sama financement zinakuya ku province juu kuko mwenye ana représenter province na mwenye iko napatia directement rapport ku directeur national. Lakini kama directeur national yeye peke ana contrôler nchi mzima, aseme mbona vitamupita na atakuwa asphyxié na kazi. Anadhania kile ni namna ya kurahisishia directeur national kazi.
Then yes, number three.
Three, yes.
Perfect, yes. Can national committee make own project and send to Germany? Okay, now we are saying that there's no national committee, but the national director, where you feel, okay, because you know, each country, Zambia, Congo, Kenya, each country has got different corners or different provinces or different cities with different problems, okay? So normally the way it works is, the way the funding is given direct to that problem obtaining on the ground.
Sorry.
Continue, sir.
Sorry.
Continue, sir.
I didn't get you well. You say that.
I said, the question was, can national committee make own project and send to Germany? Then I said, since there is no national committee now, it's regional or provincial committees, okay?
Yes. Yes.
Now, what it is, is this.
Yeah.
If the director of the Congo DR, in this case, Bishop Maisha, feels there is maybe a come together project we want to present as Congo, okay, is going to invite directors of each province to come together now, specifically for that project. You write it and you send it to Germany, okay?
Nice, it's clear. It's clear. Okay, juu ya ile kusema eske ya comité national inaweza fanya projet inatumia Germany nayo, anasema hapana, sababu hakuna comité ku niveau national. Ni maprovince ndio zita soumettre ma projet. Kila batu selon na mabesoin zabo ku niveau provincial ama ku niveau ya ma region, sawa vile balisema. Lakini anasema hivi, kama kuko projet yenye labda mnaona mnaweza fanya en commun, ma province zote zinaweza fanya en commun kujina ya Kongo mzima, pale ndo unaweza itisha ba directeur ya ma différentes provinces banafanya ile project pamoja na banaisoma sasa kujina ya nani, ya Kongo mzima,
That's number three. No.
sous votre supervision.
Oh, sorry. Yeah. Can you hear me?
Yes, sir. Go ahead.
Perfect. Number four. He says each region submits directly how to monitor how they are using their money, how can the new ones get skills since they are not working with the national director. Now it goes it still goes back onto regional operations. This is beautiful for the national director, okay? We have reduced the burden by telling the provinces, do your work, okay? Because previously, regions were waiting for the national committee to do it or to call a meeting. Hence, input was not that as expected. That's why putting in provinces, you are going to see the best results.
Anasema ile ya kusema nani mwenye ata contrôler ma région sasa zinapata ma financement, anasema hazani kwamba itakuwa jambo kubwa sana, kwa sababu ile ni kupunguzia directeur national ma problème mbalimbali, sababu kila watu wanakuwa déjà autonome na wa kutumika mubaya directement anapata, n'est-ce pas, malipizi ku niveau yake, na hata bibebesha tena directeur national, na yeye atakuwa pale évidemment kwa kucontrôler, parce que haijasema kwamba atakuwa mbali zaidi, anapaswa jua naye lenye liko nafanyika, lakini ni kumrahisishia kazi na kumpunguzia maproblème sababu kila batu banagérer kwenye bako na banapaswa kupana ripoti na ripoti pia ataipata.
Now, national director, for instance,
Kauli.
Sorry, sorry, sorry.
okay,
Tufunge microphone za kwetu, s'il vous plaît. Mama apendeke, funga microphone ya kwako, mimi sisikie.
Hapana, lomba Mimi nasema munipatie kauli.
Chunga bamalize nani kunani kujibia.
Munipe
Chunga funga, okay. Yes, dear director.
Wonderful, thank you. So national director, when the provinces are operating independently, it is easier for you, it is easier for us in the HQ as well to even monitor. Also on skills, the new ones, how do they get the skills? This is how it works. If the new ones, for instance, they are in one other region where the national director is far away, okay, that committee of that province, okay, they have to groom the new ones. But when they see that in this area, okay, in this area, we need the expertise to train the skills onto the new managers, for instance, we need national director. National director, you are going to be invited and you give the skills training to those people. And as national director, that province, okay, now we are assuming the funding is there, the money is there. That province which has invited you to go and give the skills, they have to pay you, okay, from their budget for having it delivered.
Yes. Yeah. Perfect. Bo anasema kuhusu ile ya kusema aseme bale wa mupya koma batapata expérience na habako tena ensemble avec la coordination nationale. Bo anasema kama muliengager ba mupya, kama baliengager ba mupya mu région fulani, par exemple en province fulani, na ke banasentir ke bale bako na besoin ya kukua capacité ama kupata formation kuhusu vitu fulani, pale ndo batainviter directeur national, anaenda huko na anabapatia formation kuhusu matière fulani, na directeur national ile province ilimpokea inapaswa mulipa zile maactivités zote inakamata en charge. Pale batamuinviter juu ya capacité pale kwenye kunahitajika manani ma connaissance fulani fulani, na ni kazi ya national director na anapashwa lipiwa na wale watu paske bako na ile budget yabo wanapashwa prendre en charge.
Thank you. Then number, yes, then number five.
Five.
So the national director asks, he says, to allow centers, because Congo is big, smaller centers to make their own report, then they send to Germany, it's going to be a mess. Yes, indeed, it's a mess, but I want you, everybody to understand well. For instance, I will take an example of Zambia, which I know very well. Let's say Copperbelt province, it's big with maybe how many centers or cities? I think it's got 15 cities. Now, we are not saying that in Copperbelt, two cities, they come up with projects, they send directly to Germany. No, they have to take it to their provincial level, okay? To provincial level, then from provincial level, it comes to Germany. The same with Congo, okay? It will come from the smaller region, it goes to the provincial committee, okay, which are working independently. Then that provincial committee sends to Germany and a copy to the national director.
Yeah.
Then a meeting is going to be called between the HQ Germany national director and that provincial committee to finalize.
Perfect.
Oh, this is what we received. Thank you very much. Anything we can add, anything we can remove, just that. It's going to work perfectly nice.
Yeah, thank you, thank you. Anasema kwamba kuhusu ile jambo ya kusema kila centre ipane yake rapport séparément, anasema ndio ulisema inaweza leta désordre na ni kweli, lakini haiko vile njo alisema. Alisema yeye iko naona niveau provincial. Anapana exemple ya Zambie par exemple, yenye inaweza kuwa na region yenye iko na peut-être ville 15 wala macentre ngapi. Alors haiko se kila centre, hizi ma centre zinapana rapport ku niveau regional, ku niveau supposons region province ya Sud Kivu iko na macentre za mingi, zile macentre zina fanya projet ama zina pana report ku niveau provincial. Province ndio sasa inasukumia directeur national ina copier bureau ya Germany, kisha bureau ya Germany na directeur national banafanya réunion juu ya kurevoir vile vyenye province ilituma, niveau provincial ilituma, banadiscuter pamoja na kuangalia nini inaweza fanyika. Hakusema aseme kila centre inakuwa autonome, hapana. Autonomie ni ku niveau regional, kila kwenye balitia region njo autonomie ile.
And the goodness is this. For instance, the main project is ASAP in Congo, okay? Not every region in Congo has got so many projects as another region. So the region with the big ASAP, according to the funders, they have to give, because they tell you to give specifications. How many are you? How many projects do you have there? How many? And you get accordingly, okay? Then another one which has got a certain capacity, they give accordingly. And even when you come to report at the end of the year for the finances they gave you, you report according to your capacity.
Et pia anasema kwamba financement itapewa selon na capacité za kila pamoja wala za kila region au kila province. Donc mu département ya les sols africains contre la faim ASAP, kila mmoja banaweza kuwa na maprojet mbalimbali, maprojet zenye region X itapana haiko ndio maprojet zenye Y itapana vya vile, na wakati watafanya rapport financier, kila pamoja watapana rapport selon na macapacités zabo na batapewa financement selon na macapacités zao et selon les projets soumis.
And also,
Munipe kauli.
hello?
We, munipatie nani niseme?
Il est quelle heure? Est-ce que je vais partir pour une autre réunion? Ah. Yeah, yes, sir. Yes, sir.
Okay.
I'm already going.
Nipe niseme, nataka isha.
Sir, I told you but I still have another meeting and it is coming shortly.
I thought you're going at 4 o'clock.
Pardon, munipe na mimi niseme.
There is this woman, I think Pelagi, who was asking for the floor. Sir, would you allow it?
Yes, please. Yes, please.
Okay, sema mama, sema.
Asante sana kunipatia nafasi. Tunashukuru sana kwa kikao cha leo kwa sababu tumesikia maneno mengi sana na tumepata mpangilio ya kazi. Lakini kuna kitu moja nilitaka kuuliza mkubwa Lukomona kuhusu coordination nationale, kwa sababu wanasema kama coordination nationale haitakuwa, kutabakia tu coordinateur national. Nami nitauliza wale watu wenye walitumika hizi siku zote kwa shida kutafuta macentre kuzitia pamoja, walikuwa watu wa coordination nationale. Sasa wale watu wa coordination nationale wataenda fasi gani? Kazi ingine gani ndio yenye bana prépare juu yao? D'autant plus que kazi inabakia ku province na inabakia donc macentre itakuwa napana rapport ku province, province inapana directement Germany. Sana nataka uliza, hii siku zote watu walikuwa wanatumika ile kazi yote walikuwa wanatumika, baada yayo ni matokeo gani? Merci beaucoup.
Okay, merci. Yes, dear President, she's asking, she has put a question. She said, as you said that there is no national coordination, but you maintain only the national director. So she's asking, these people who have been working all these days in the national coordination, where is their places now since there is no national coordination? Where are they going to be as the work stays only at the provincial level? So these people have been in the national committee, what's their role and where are they going then? What's their place?
Hello, can you hear me, sir?
Yeah, yes.
Excellent question. Excellent, excellent question. And thank you so much for their contributions at national.
Ni swali la mzuri sana.
Thank you so much that they have been contributing on the national committee. Now, I believe the same people are coming from various regions as well. Am I right?
Yes, of course. Yes, of course.
Okay.
Mama, President Lukomona anasema kwamba anareconnaître kazi kubwa ambayo comité nationale ilifanya, lakini yeye anadhani kwamba vraiment hatoshe mtu sababu wale walikuwa mu comité national wanatokea pia kunani ku province seke batakuwa bako tu mu ma comité provincial de partout parce que habakutokea mu vile walitoka kuma province ndio wenyewe waliconstituer comité national. Huh? Yes, sir.
Yeah.
Okay, please, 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 one minute, sir, please.
Okay.
Ah, okay.
Hello.
Ndio.
Mimi nilitafuta kusema hivi kwa kulingana na ile kazi, kupangilia kazi kusudi isilete mivurugo na wale ambao walikuwa na wengine, na kuna wengine walikuwa wako déjà, tulikuwa tumewatia ku comité provincial na malgré poste zilikuwa zinaisha, lakini kuna wale ambao waliwatangulia, waliongoza na wao walitumika sana. Maintenant, qu'est-ce qu'il faut faire? Je pense que kwa siku sio nyingi tupate wakati ya kufanya kikao na nitazungumza pamoja na ili tuone wote tuchangane changane ma province, tuone ya kufanya ili kila mtu ajikute anaendeleza ile maono ya Twikatane na si wote zipite mkilima mzima. Sijue kama Mr. Lukomona anatuambia vile, kisha turevoir ile macomités, kisha tumsukumie comité zisiko exact na tuone wale wanafunzi wengine yuko na compétence ni bata renforcer ile, tuende pamoja ili tuache macomités za marégions zimeenda zinatumika sawa.
Yes, he said that he thinks he's going to hold a meeting in which he can just see those who have been in the national committee, where they can serve in provincial committees. He's going to organize a meeting for that and see how they may be serving in provincial committees if there are some who are not in provincial committees, so that they can mix all together for the same work and in different regions. Different regions may mix together so that to go forward with the job of Twikatane.
In fact, thank you so much, Bishop, National Director Maisha. You have just preempted what I wanted to say, that it is going to carry more impact if you distribute them to specific provinces so that they can consolidate and work together and uplift those provinces. It will be great.
Thank you so much.
Aha, ninakushukuru sana kwa wazo lile nzuri, Bishop Maisha. Kwanza unasemea kwenye nilitafuta semea iko saa unaniparaphrase, sababu ni muhimu sana kusikia que bale wenye par exemple balikuwa mu comité national unaweza ba dispatcher n'importe où mu macomité provinciaux juu ya kusaidia wengine na kufanya kazi iende mbele. Ni jambo la muhimu na wazo la muhimu sana. Unaweza kamata pamoja unabatia n'importe où mu macomité provinciaux, haina hata shida.
Ndio tutafanya tuwamixe na nini. Nilitafuta niseme kwa wengine kwamba wale wa ndugu zetu wasantire wako ale kila mtu kwa kufournir effort yake kwa kuservir maono ya Twikatane, parce que kila nchi inaweza kutumika, kila province ni kubwa, itatumika na usawa nchi, watafanya project zao wanabeba maono wao, tutawaingiza kwenye kamati ili ipate kufanikiwa, na tutairéviser kamati vizuri kweli, watu wachukue ndani dede, tutaisukuma kwa international board yetu Germany, na watakuwa wakiservir kwa njia nzuri.
Yes, thank you very much. We think that regions here are like countries because they are very big regions, and that each region will be now independent. It will submit its own projects. It will be good so to bring some of these people who have been serving in the national committee so that they can also help others and together uplift the works of Twikatane.
Excellent, excellent. I agree with you, sir, because when I look at Zambia, I think Zambia is too smaller as compared to Congo. But just the national director of Zambia had problems to collect information from provinces and to bring to Germany. Now, what about Congo? Congo is very big. If we say, let every region, province be piling information onto your office, you are going to really be under pressure. So let us do it this way, and it's going to be good.
Anasema anakubali na ile lako Bishop Maisha, sababu ndio anajua Kongo ni nchi kabambi sana, ni sawa vile Zambia wakati walikuwa habaya diviser zile ma régions, basi haiko Kongo tu ndio wanavifanya, na Zambia wakati walikuwa hawaya diviser, directeur national alikuwa kabisa asphyxié na makazi na ilikuwa vraiment haikuwa facile kucollecter marapports za huku na huku. Kifula sasa Kongo yenye anajua ni nchi kubwa sana, tuache tuende kwanza mwile system ile logique ya marégions na pamoja tufanye kazi.
Yes, asante. Ile ni wazo nzuri, nimekubaliana na lalo. Tutafanya kikao bajue, tutafanya kikao hapa karibuni ili tuhakikishe wamemaliza. Si hatutakuwa na congé sana isipokuwa siku ya fête, kusudi tumalize ile na viende haraka haraka, ili kwenye tutakuwa naenda napika milango tukuwe tumemaliza ile mambo. Kuna waamini wa encourager watumike kwa kuproduce kazi iko nzuri, iko sawa.
I support your point of view, President Lukomona. It's a good idea. We are going to call for a meeting very soon so that we take new strategies how we will have to improve the works of Twikatane, and that wherever we will have to knock on the door, we are received.
Awesome. Awesome. Asante sana. So wonderful. Then the 11th point is acceptance of financial statements at national level in Congo. So I believe this one also has to wait until those reports we talked about are submitted.
Accept over
National financial reports.
Nilikuwa wanasema.
Pardon, pardon, na shida nilikosa kuwa na ulizo. Pardon, tufunge microphone za kwetu, tuko mu réunion, tuko munani. Tufunge microphone za kwetu, s'il vous plaît. Tufunge microphone za kwetu. Yes, dear President, what have you been saying? The acceptance of financial
Number 11 was Acceptance of financial statements from Congo DR. So I said this we can discuss because it's going to be submitted as reports, isn't it?
Yeah, yes, of course. Point numéro 11, c'était d'accepter l'état financier en RD Congo, mais on ne va plus en parler parce que nous allons soumettre l'état des finances comme nous nous sommes convenus na tutaituma Germany. Hatutongelee tena hii kwa sababu Germany itapata ripoti ya kila wamoya balitumika namna gani côté finance. Hatutongelee tena hili.
Thank you. Then number 12, appointment of and questions to the auditor, National Treasurer. Okay, now I don't know if you've got an auditor since you didn't receive any funding there. Mr. National Director, do you have a national auditor?
No. No. Directeur national, point ya 12 ilikuwa ya kujua eske mlipata auditeur wa finance, lakini anasema nadhani kama hamungelipata auditeur financier wakati mlikuwa hamuyapata financement. Nadhani hili nalo hatutaliongelea zaidi. Hakuna wenyewe walishapata auditeur wa kuya auditer nani finance mu centre yao.
Yes, hatujapata, hakuna auditeur mpaka saa hizi.
Yeah, no auditor since we don't have any funds.
Thank you very much. That was expected.
Nashukuru sana na ndio maana nilisema hivyo.
Then we are almost finishing. Number 13, election of national directors, returning officer. Okay, here is supposed to read election of provincial or regional directors. I think that you gave already in the statement when we started that you did already make appointments for national managers and so on, yes?
Yes, I think you have received the reports about this.
Wonderful. So
Unless other regions haven't done it yet.
Can you pause to ask the question, please?
Let me ask the question. Yes. Jambo la 13 ilikuwa kujua par rapport na wale ba directeur, ba nouveau directeur régionaux. Anasema eske kuko kwenye habaya élire wala habaya voter directeur régional, sababu eske kuko kwenye habayapana directeur national, provincial, kwenye habayafanya élection ya directeur provincial.
No, kuna fasi kwenye kingali ma irrégularité, unasikia kama ilifo turudilie tena, ndio maana ile point tunaweza iruko tarudilia tena ili tuweke kumstari, kwa sababu wale wengine walikuwa mu coordination nationale, tuangalie gisi tutafanya wote pamoja ili wapate kuproduce kamati iko nzuri.
Yes, there are still some areas where they haven't elected yet the provincial director or the regional director, and he thinks that in the next meeting that he's going to hold, they will see among those who were in the national committee, perhaps he can send them there where there is no regional director yet, and he will submit you the report.
Awesome. Excellent. Excellent. Thank you. Asante sana. So now we are coming to,
Yes, go ahead, sir.
Now we are coming to the end of our AGM. There is number 14, any other business.
Yeah.
National Director, anything, National Director, Maisha?
Bishop Maisha, directeur national, eske kuna jambo lingine kuhusu zingine ma business?
We, sir, nilikuwa please my dear, nilikuwa na point moja yenye nilikuwa nataka President International aongeze, atupatie yako mwangaza kidogo, wanafunzi wote wako nasikiliza na wasimamizi wengine wa Twikatane kuhusu, najua tumewaambia watoshe uvivu wale waliopata madigrii zao na macertificate, watengeneze makampuni zao na Twikatane nao wataunga mkono.
Ndio.
Sijui sasa wanawaza nini president amewaza. Hata mimi nimetengeneza yangu na ninataka ikuwe shirika, ikuwe company member ya Twikatane. Sijue my president anasema nini kwa ajili ya ili wasaidie, kwa sababu wanaweza kuwa wanatumika pamoja Lakini kuko wale wengine hawako mkamati na wanatumika za kwao, na kuko wengine wanatumika mwazile ndani, kwa mwingine anaweza kutengeneza yake binafsi, ninampermettre kufanya kazi mkubwa kwa kupiganisha umaskini.
Okay, not there is no other many things to add, our international director, Lukomona, but I think we could add something about our students who have been graduated, those who recently got their degrees. I would say that they must more invest in entrepreneurship so that each student may even make his own enterprise or company, because even myself, I have made my own enterprise, and so that they are in partnership with Twikatane. I don't know what do you think about it, dear International President Lukomona. I think I wish each student should really make his or her own enterprise or company in terms of entrepreneurship, and those enterprises will partner with Twikatane, something like that. What do you think, President Lukomona?
Excellent, excellent, Bishop Maisha. In fact, if you look at the document we sent, when we told you to say, let them start creating the cooperatives, and this is what we said. They form the cooperatives, then we are going to go into agreements with them. They partner with as a cooperative, in this case, Congo graduates. They put in themselves in groups, then they partner with Twikatane. We are going to do it this year because now the road is looking very clear. We are going to do it. And if there are students also who want to go independent, I want to do it alone, that's not a problem. We're still going to partner with that student. Excellent, sir.
Perfect. Bishop Maisha, President Lukomona anasema kisi ile ni idea nzuri sana, ni wazo nzuri sana, na unakumbuka kwamba mwile document yenyewe walitumaka ya ku former ma coopérative ndio ilikuwa idea ile kabisa, na zile coopérative zishakuwa zitakamata partenariat na Twikatane, na hata student mmoja wala mwanafunzi mmoja anaweza fanya makazi za kwake na watamsapoti, Twikatane itamsapoti. Anawaza ke ni idea nzuri sana yenyewe unaleta tuka njo yenyewe batafanya, njo kisa anasema ile njo batafanya très vite là, parce que tuko déjà mbalabala nzuri ambayo itatufikisha pale. Anasema mawazo ya kwako anayakubali.
Sasa please, please sir, sasa yangu nilikuwa ulizo yangu ipane clarify vitu mzuri. Mwa hii GSZ yenye wanafanya hii yenye wanaomba kufanya hizi zenye hao wanafunzi na hizi zenye tumefanya kwa ajili ya tupite kama Twikatane ndiye ameziongoza kwa kuzipeleka. Sasa zitaenda je ili nazo zipate kwa ile nani, kwa ile financement, yes, kwa ile fonds itafanya je hapo, kwa sababu tumekuwa asubuhi, tumekuwa jioni, umeingia na sasa watu wote wanataka kuenda kulala. Sasa tutafanya je ili nazo zipate hizi entreprise na mwanafunzi amecreate zile ni tunataka Twikatane ndio kuwe leader wetu mwenye kutusupport, na watafanya je ili nao wapate kusapotiwa na hao?
Okay, yes, dear President Lukomona, but I want to make it clear. I want to ask a question to know those who have made their own business or enterprises or just, yes, those who have made their own business or enterprises, how will they do so that they benefit these financial funding from GIZ? How can they benefit from those fundings too, coming from GIZ? Can you make it clear if a student has made his own business or his own enterprise, can also himself or herself write his own project and send? Or how is he going to partner with Twikatane? Because we want Twikatane to be the big leader in this matter. How will these private enterprises benefit from those funding coming from GIZ?
Excellent, excellent, excellent. Remember, our vision is not to be selfish, it's to be open, to create the platform of anybody who has got a project to change, to impact the people of Congo DR, the people of Zambia, the people of Kenya, Africa at large. Yes, they are most welcome. So what they are going to do, of course, there are some technicalities, but it's easy to answer here. Number one, that person is going to bring a project. This is what I do, and I need funding. Through Twikatane is the boss, okay? If he's in your region, he's going to bring to the provincial committee his project, which comes to the national director. You just, of course, you look at it, you know very well Congo, and you know what he's writing about. Is he writing the truth? Is he lying? You are able to assess from that end. Then it is you, Mr.
Perfect.
Director, at the end of the day to say, Mr. Lukomona, I trust, I believe in this project. Let's support him.
Excellent.
And we are going to sign a contract between Twikatane and that person. Not only that person, even you managers and directors who have got projects. Maybe you rear chickens at home, you do this at your garden. Please come through. This is what we are looking for. Thank you. I like that.
Excellent, sir. Excellent, sir. Bishop Lukomona, unapana mawazo ya mzuri sana, mawazo ya mzuri sana kabisa. Anasema kwamba unakumbuka ke methodology wala objectif ya Twikatane haiko ya kukua égoïste, ni ya kufungula njia kwa watu wote na wa members wake wote. Anasema hivi, kama kuna ule mwanafunzi ambaye iko na project yenye inaweza leta impact ya mzuri mu communauté, project ya development ama ya development, en tout cas iko le bienvenu. Anasema ule anaweza andika ile projet yake, anaisukuma ku province yenye iko amo. Province inakusukumia hayo, sawa vile national director unafanya étude ya projet, unaangalia kama inezi pita, kama inezi pita unaisukumia Twikatane Germany, na Twikatane inasigner contrat entre ule mwanafunzi mwenye alisukuma projet, sababu mlishaitika juu wewe utaiwa kama ni ya bongo wala ni ya mzuri, anasigner contrat directement na Twikatane na projet inapita sous votre supervision. Anasema kama hata anaweza kuwa director ama weye national director, directeur national mwenyewe uko na projet labda ya ufugo, labda ya mlimo, ni kama ni projet ya kusaidia kabisa mweneo yenyewe kwamo, hata wewe peke directeur wala uko mahali fulani unaweza isukuma na ikaitikiwa, mnasigner contrat direct na Twikatane na wana supporter ile projet. Nakubali juu ya maoni hayo ambayo ulitoa, na ni maoni yenyewe kabisa inatusogeza mbele, sababu tulikuwa tunaongelea hilo.
Asante sana, nashukuru sana. Tutaifanya na mimi naomba kwa wale wa vijana, kesho kura yenyewe tutafanya hapo karibuni, nao tutawahimiza ile itasaidia kubadilisha maisha yao haraka, na kila mtu mwenyewe kujitengenezea kazi na kutengenezea watu wa karibu yake kazi.
Yeah, thank you very much. I support those ideas, dear President Lukomona, and I think that in doing this, we'll have to create jobs to our students and to all our members. Yeah, we are going to support self-sustainable, self-reliance, because in signing contracts with our big partner Twikatane, this is going to create jobs to our students. And in our next meetings, we are going to discuss about this.
Excellent, Director. Now, ladies and gentlemen, I want to say something. Now, look at the situation, okay? Like I said, you have done so much without funding. Funding is coming. Here comes, you are a province. You have received so much. Let's assume maybe you have got $500,000, $1 million. How can you fail? How can you fail to say, people, let us go out there, even for widows, women without husbands, who lost their husbands. They are not Twikatane. Let us empower them, for instance, to start selling at the market. I believe Zambia and Congo is the same. In Zambia, for instance, a widow would only ask for $100 or $200. Can you fail to empower such women to give them $200 each? They buy chickens, they start selling at the market, or they start selling vegetables. You cannot fail.
Yeah.
So these things, we have to look at them critically. It is not just at bigger level. You know, there are some people who need only, we can call it peanuts, but to them it's big in their hands. We take them back to the markets.
Really.
Sure, sir.
Yeah. Yeah, thank you very much. Excellent, excellent, awesome. Ndugu zangu, nawakumbusha tena kwamba mnaona tulifanya kazi nzuri sana.
Tulifanya projet za mingi sana, ilikuwa senti moja. Tunasema ikuya labda nyie mtapata province fulani wala region fulani itapata 1 million de dollars. Eske wakati financement ya 1 million de dollars inakuya, labda wale wanawake ambao walishapoteza wanaume, projet mdogo mdogo ama vingine huko mwenyewe iko najifinja $100 na hana. Sasa mkishapata financement si ile ma projects kidogo kidogo za wale wanyonge, wajane wenyewe, nadhani tulifanya na tulikuwa na kitu. Sasa tukishapata financement ndio sasa tutafanya kazi vizuri vizuri.
Excellent sir, please.
Yes.
Wengine yuko ma ONG zingine ziweze kuwa iko cadre confessionnel, kuko zingine ziko ni eske Twikatane nawe naweza kuunga mkono kuma ONG apare ile ONG nayo anasemaje director international, ili awaambie wale watu tujue kile tunaweza kusamia mwingine.
Thank you very much, dear Director, International Director. I want to also to know if Twikatane can support even other NGOs. Twikatane support, give fundings to other NGOs. What do you say, dear sir?
That's a good idea. But what we do first, let us start at home, in-house. When we are stable, yes, let us feed our children, ourselves.
Yes.
When we are stable, then we can go outside now and start supporting others.
Yes.
In fact, in Zambia, we've even started interviewing certain NGOs, and we have shortlisted them, but we have told them not until we are stable in Zambia, then we can start helping you.
Thank you. Thank you very much. Asante sana Bishop Maisha. Ndiyo anasema lile wanaweza kulifanya, lakini anasema acha kwanza tuanzie nyumbani, tushughulikie kwanza watoto wetu ambao tulikuwa tukiwalea, na tukisha kuwa stable ndio tunaweza anza saidia zingine ma ONG, lakini tuanzie nyumbani kwanza, tulee kwanza hao watoto ambao tuliwazaa, na tukisha kuwa stable ndio tunaweza enda mbali kusaidia zingine ma NGOs.
Now, thank you, sir.
That is true, sir.
Asante sana. Now, one thing I want to emphasize on is this. Supporting other NGOs is one thing, but cooperating with other NGOs is another thing. That one, when you are receiving funding, for instance, you know that you are doing ASAP, and you know an NGO that has been doing agriculture for a long time. You can hire them to help you to do certain services and you pay them. That is now in cooperation with.
Yeah, thank you very much. Bo, anasema kusapoti maONG na kucoopérer nazo ni vitu mbili tofauti. Anasema ile haezi tuma habacoopérer na zingine ma ONG. Banezi bakia juste en collaboration, en coopération na zingine ma ONG na kabla hawapane peut-être ma financement. Mais kuna vitu wanaweza fanya pamoja kupitia makazi fulani fulani, ndio coopération ile. Kutakuwa kwanza coopération na zingine ma ONG na kusha kwa stabilité ndio banaingia kuile ingine ngazi ya yulu.
Wonderful. Now we are, you are welcome.
Thank you, sir.
We are finished.
Hii ni kweli kabisa.
We are on the last point.
It is true, it is true.
Wonderful, wonderful, awesome. Now we are closing. Closing remarks by the national director.
Yes.
Just in 1 minute, then I'm going to also say something in 1 minute. Then we close.
Yeah, thank you. Hapo tunamaliza kikao, lakini tutamaliza na parole kidogo ya kutokea kwa directeur national, kisha directeur international anafunga. Directeur national aseme 30 secondes juste, tupatie neno la kufunga kikao.
Yes, sir. Yangu nimetosheka, nashukuru.
Na ninashukuru sana kwa Mheshimiwa President International kwa kazi na bidii amefanya, na sisi tuko nyuma yake na tutajitahidi ili kila eneo wapate faida na kubadilisha maisha ya vijana na watoto na wamama zaidi kupitia Twikatane. Asante.
Asante sana. Okay, I am very, very satisfied. I'm very, very happy for the meeting of today. And I am congratulating you, our international director, Lukomona, for the efforts that you are making to push things forward and make sure we are behind you and we will support you everywhere and in each everything so that we can change the lives of our people in Africa through DSR. Thank you.
Awesome, awesome. Let me close. Thank you so much, National Director Maisha. Thank you so much, all the provincial directors, managers, assistants, students, Mr. Translator, thank you so much. Mr. Joseph also there, thank you very much. And the rest in Congo, I can rest assure you, God is with us. 2023 shall never be the same. We are going to see a great Congo through Twikatane. And you are coming a long way. You never got tired. God is with us. We are going to succeed. Keep it up, keep it up, keep it up. Working together is very vital, very important. Much as we are saying that it is provincial to provincial independent, find time to come together and discuss at national level.
Asante sana na washukuru ndugu zangu nyote, nikiona wa directors wa ma regions mbalimbali, nikiona national director, nikiona wanafunzi wetu ambao wako hapo na kila yeyote ambaye alishiriki kikao hiki. Ninawaambia tuko pamoja na tukiwa pamoja hakuna kitu kitatushinda. Ninawahakikishia tena kwamba mwaka ambao tutaanza ya 2023 haitakuwa sawa vile yenyewe tulimaliza. Kuna vitu vikubwa ambavyo vitatokea katika hii mwaka na kufanya Kongo letu liwe kubwa kabisa. Tushikane mkono, hata kama tulisema kwamba marégions zinakuwa independent, lakini tungali tu pamoja, tutakamatishana mkono kwa mkono na yote tutaidiscuter ku niveau national, na hapo tutaenda mbele. Nawahakikishia tena kwamba tuko pamoja na Twikatane inawapenda na itaendelea kuwasaidia.
On behalf of
Asante sana, tunashukuru kwa muda huu. Asante.
Asante sana.
Thank you very much and we thank you very much.
Asante sana. And finally,
Asante.
finally,
Thank you.
Asante sana. Finally, finally, the HQ Germany can make proposals, but the problems are on your doorsteps. Identify the problems, also bring in new ideas, good ideas that can solve those problems.
Yeah, anasema tuendelee kuleta mawazo mapya na tukiendelea kuleta mawazo mapya tutashinda ma problema ma difficulties zote ambazo tutakutana nazo au zenye tuko nazo. Tuendelee kusaidiana na kuleta mawazo pamoja na ziwe mawazo za ujenzi. Asante.
God bless you all. Happy Christmas, Happy New Year, and guide yourself very well, because
Mungu awabariki.
guide yourselves.
Mungu awabariki nyinyi wote. Yes, dear President, dear sir.
Oh, I said happy Christmas, Happy New Year, and protect yourselves because you are God's vessels is using to change and to help to change Congo and to help the vulnerable, the poor, the needy.
Yeah, Mungu awabariki, Mungu awabariki nyinyi wote, na ninajua kwamba kupitia nyie mta provoque changement ama mtaleta changement katika nchi yetu ya Congo na kusaidia na kuendelea kusaidia wajane.
From Germany,
Asante sana.
I said, Asante sana.
Yes sir, yes sir, we are waiting for the documents. Yes sir. Hello sir.
From Germany, I said, Asante sana. Goodbye and goodbye, Bishop.
Okay,
Bishop, pray for us. Bishop Maisha to close with prayer.
Bishop Maisha, tuombee, tufunge kikao hiki. Anawatakia Noeli njema na mwaka njema kutokea Germany.
Tuombee Bishop Maisha.
Yes sir. Na mbele ya kuomba umkumbushe ile document alisema ya GTZ ilifo kuisukuma mbele, kwa sababu kikao tutaifanya hapa karibuni, na ile ilifo kuifuatilia, tukuwe tumehakikisha kila kitu tarehe 4 mwezi wa kwanza tukuwe tumemaliza.
Asante sana, Bishop. Okay, Bishop is thanking you, sir, but he tells me to remind you to send those documents you promised to send from GIZ and I think the sample of the contract.
The contract.
Yeah, the contract, all those documents will help us.
And the record books, yes.
So that we make sure by the 4th of January, we will have finished with each and everything and submit it to you.
Excellent. Prayer, prayer now. Don't translate the prayer. Prayer is prayer. Thank you.
No, I will not. Wase uombe sasa, Bishop, sita traduire prière. Uombe sasa tufunge kikao.
Father, you are so wonderful.
Yes, tunakushukuru Mungu, tunakubariki katika uwezo wa jina la Yesu. Tunasema asante Bwana, umetusamehe makosa yetu, ndio maana umetupa kibali kwa huruma wako. Tumefanya kikao, tumemaliza kikao, tunakushukuru Bwana. Bariki shirika hili la Twikatane, bariki mwanzilishi wa Twikatane na mwenye mbebaji wa maono haya, bariki viongozi wote wa maregio na nchi zote zile ambazo tumekuwa ndani na hata kwenye hatu yako Bwana, fungue milango tukuwepo. Tunaombea pia Mungu wafadhili wetu wanaojitoa, government na kadhalika zote zimejitoa, mashirika kubwa zimejitoa kwa ajili ya kutunga mkono, watie nguvu na neema yako Bwana iwe pamoja nao katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name, Father, we give you Father, open the heavens, let us receive, let us work to Father, Twikatane in Jesus' mighty name, that we are always, we are your name, we are helping them.
Tusaidie na kutuwezesha kwa mkono wako na kwa nguvu zako. Amen.
Amen.
Amen, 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 amen. Thank you, thank you, thank you, thank you. Asante sana.
Amen, amen, amen. Ciao, ciao, ciao.
Thank you. Ciao, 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 ciao. Bye, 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 bye.
Asante.
All right, all right, all right. I thought I'd paused it. That was a great 5-hour AGM meeting. That was 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 6-hour AGM meeting with Congo DR Twikatane. I hope you enjoyed listening to all deliberations and the plans that we have for Congo DR under Twikatane.
International Chairperson of Twikatane, Evans Lukomona, signing off. God bless you all. In God we trust. We got to change Congo DR, Zambia, Kenya, and other member countries as we spread out to other parts of Africa. Shalom.